2007, 2008, tarehe 25 mwezi wa 10 2008 saa 5 za asubuhi ndo nikasema leo ninakwenda msikitini kuwa Muislamu. Wapo baadhi ya mashehe nilikuwa nawafahamu, walikuwa wanafundisha pale Al Haramain, nikawapigia simu. Mmojawapo ni Sheikh Twa Suleiman Bane, huyu alhamdulillah Mwenyezi Mungu bado amemweka hai, yuko pale Al Haramain mpaka leo. Wa pili anaitwa Shedoga Mwarami Doga, yeye ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Mwingine anaitwa Sheikh Yasin Kachechere, na mwenyewe alikuwa anafundisha pale, na mwenyewe ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa hiyo nilipowapigia simu wakasema wako msikiti mmoja unaitwa Kisutu opposite na Mnazi Mmoja, wako wanafundisha darasa la watu wazima. Kwa hiyo nikachukua gari langu nikazunguka, nikaenda mpaka pale msikitini, nikapaki gari, nikaita mtu niitiao mashehe waambie kuna padri anawaita. Ndo wakatoka ndani wakaja wakaniuliza kuna shida gani ya dharura. Nikawaambia nimekuja kuwa Muislamu. Wewe ndio nimekuja kuwa Muislamu. Hawakuamini, wakasema vua viatu. Nikavua viatu, nikavika kwenye gari, nikaroki milango ya gari langu pale pale. Bahati nzuri Kisutu, kabla ya kuingia msikitini, kwenye mlango wa msikiti hapa ndo kuna mabomba ya kutawazia. Kwa hiyo wakanichukulisha udhu, wakamaliza, wakaniingiza msikitini, wakanitamkisha shahada. Baada ya kutamka shahada nikaingia katika Uislamu, ndo wakaanza kunielekeza ama kunifundisha mambo ya msingi ya awali mpaka adhuhuri inaingia. Adhuhuri ilipoingia ndo wakakimu swala, tukaswali, ikawa swala yangu ya kwanza. Na baada ya hapo ndo nikasimama kuwaeleza Waislamu kwa nini nimekuwa Muislamu. Baada ya kumaliza kuongea na Waislamu, lengo na madhumuni nirudi mission, nihamishe magari yangu, nihamishe makontena, nihamishe vitu vyangu vyote, nitafute hoteli, nilipie parking nivipaki, nitafute tiketi ya ndege, niende nchi yoyote ya nje, nikae kule nipumzike hata miezi mitatu ili nisikilize kitu gani kinaendelea. Kumbe wakati huo, kwa sababu kama unasimamia kanisa la wanakosali waheshimiwa, nyinyi mnakuwa chini ya ulinzi, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Kumbe wakati mimi natoka walifuatilia huyu amekwenda wapi na alikuwa na safari. Basi kumbe wakafuatilia mpaka wapi? Msikitini. Kumbe simu ilikuwa imeshapigwa. Ninatoka msikitini nafika pale nje tu ya msikiti, nakamatwa na maaskari watatu, wanajeshi, sio polisi. Unatoka wapi? Natoka msikitini. Ingia kwenye gari. Wakanipiga pingu, wakanifunga kitambaa machoni, wakaniingiza kwenye gari. Nikasafirishwa, nikapelekwa sehemu nisiyoijua mule mule Dar es Salaam. Na kwenda kufika, wananifungua kitambaa, niko katikati ya viongozi wa kanisa 17. Baba yangu mzazi ni wa 18. Unatoka wapi? Ninatoka msikitini. Kufanya nini? Nimekuwa Muislamu. Kwa nini umekuwa Muislamu? Nikamwambia tutafute muda tuje tukae niwaeleze kwa nini nimekuwa Muislamu. Wakasema huo muda hatuna. Je, unarudi katika Ukristo? Nikawaambia hapana, naendelea na Uislamu wangu. Tunakuuliza mara ya pili. Nikawaambia hapana, naendelea na Uislamu wangu. Hawakuamini. Wakaniacha pale nimefungwa pingu, wakaenda chumba fulani, wakafanya kikao kama dakika 10, wakarudi. Tunakuuliza mara ya mwisho, vipi unarudi kuwa na sisi? Nikawaambia hapana, mimi ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndo wakaamuru, wakanivua nguo, nikabaki uchi kama nilivyozaliwa, wakanifunga pingu, wakanininginiza kwenye bomba, nikaanza kutandikwa bakora. Lengo na madhumuni ni ritadi. Walipopiga wakaona sikulitadi, ndo wakaleta sindano ya ng'ombe, ndo wakaanza kuchoma. Nina alama zaidi ya 200. Mwalimu ali njoo uangalie. Hizi hapa. Hizi hapa. Alama zaidi ya 200. Wakachoma sikulitadi. Walipoona sikulitadi ndo wakaleta pasi ya umeme, wakaiweka kwenye soketi, wakaijaza moto, wakababua nyama hii yote ikatoka. Unaona hii nyama haipo. Lakini kwa sababu imani ilikuwa imeisha penya, sikuacha Uislamu. Waliponitesa na mateso mengine ni aibu, kuwekewa chupa mpaka sehemu za haja kubwa kwa sababu ya Uislamu. Sikuacha Uislamu. Damu zinanitoka kama mwanamke aliyeporomosha mimba. Sikuacha Uislamu. Kwa nini? Kwanza imani imeisha penya, lakini pili, kitu chochote cha thamani kinapatikana kwa gharama kubwa.
Imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake ina thamani kuliko dhahabu inayochimbwa hapa, ina thamani kuliko dhahabu inayochimbwa Geita Gold Mine, ina thamani kuliko dhahabu inayochimbwa East Africa Gold Mine kule Nzega, ina thamani kuliko dhahabu inayochimbwa Buzwagi, ina thamani kuliko almasi inayochimbwa na Williamson Diamond pale Mwadui. Kwa sababu imani hii ndio itakayompa mtu free pass ya kuhesabiwa haki na kuingia janna. Janna ama peponi. Pepo yetu sisi Waislamu ni tofauti na pepo ya watu wasiokuwa Waislamu. Pepo ya watu wasiokuwa Waislamu yeye yenyewe wanaandaliwa. Ndio maana mtu akifa wanatamka katika vinywa vyao na midomo yao, wanapozika wanasema Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwani unampangia Mwenyezi Mungu mara pa kuweka? Kama wangelitumia Kiswahili kwamba Mwenyezi Mungu iweke roho ya marehemu panapostahili, pale tungewaelewa. Sisi pepo yetu Waislamu una struggle mwenyewe, unahangaika kuitafuta. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu ameeleza kwa makusudi katika Qur'ani au ndani ya Qur'ani katika sura ya 3 ambayo inaitwa Al-Imran kwamba mwadhani mtaingia janna, ali Mwenyezi Mungu hajawajua wale waliopigana jihadi na kuwa na subira miongoni mwenu. Subira ni nini? Subira maana yake ni uvumilivu, ndio tafsiri yake nyingine. Na uvumilivu ni kitu gani? Uvumilivu ni katika mambo magumu yanayotukuta. Na Waislamu na waonyesha kidole hiki, sio kwa ubaya, ni kwa wema. Tutake tusitake, tukubali tusikubali, tupende tusipende, wakati utafika tutarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, itakula, mcheni Allah, wantandhuru nafsi makadama tirigadi, kwamba kila mmoja wenu aangalie ni jambo gani amelitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kesho ahera. Baada ya maisha haya kwenye mgongo wa ardhi, tunakwenda kuanza maisha ya awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Awamu ya pili ni wakati tunaishi kama sasa. Awamu ya tatu tutakapokuwa kwenye makaburi. Kule tutakaa muda mrefu sana kuliko muda tuliokaa duniani, kuliko muda tuliokaa ndani ya matumbo ya mama zetu. Na kule hakuna umeme wa TANESCO, kule hakuna umeme wa REA, kule hakuna jirani, kule hakuna shangazi, kule hakuna binamu, kule hakuna msaada wowote. Labda amali zako ulizozifanya ukiwa hai. Na amali ya kwanza itakayomsaidia mtu asipate adhabu ya kaburini ni swala. Na swala ziko za aina hizi mbili, lazima Muislamu aziswali, lazima swala za faradhi na sunna. Amali ya pili ni swaumu, na swaumu ziko za aina mbili, swaumu ya faradhi na swaumu ya sunna. Amali ya tatu ni zaka kwa Waislamu wale ambao wamefikia viwango vya kutoa zaka. Kila Muislamu aliyefikia kiwango cha kutoa zaka, ikiwa atakufa atoi zaka, aandae majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Amali ya nne ni swadaka unayoitoa. Kama unavyoona mlivyotoa sadaka zenu, mkajenga msikiti huu wenu mzuri, mkaweka mabati, mkapiga rangi, mkaweka mapazia, mkanunua mikeka, mkafanya nini, mkaweka milango, mkaweka madirisha. Hizi ndizo sadaka. Na wallahi nawaambia, tukiwa msikitini siku ya Kiyama, kila mtu alichokitoa atakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si kabla ya huko, tukiwa kaburini kwanza ndio utapewa fungu lako, kwa sababu Mtume wa Allah kabla ya kuondoka duniani alitoa angalizo akasema, kwa wengine makaburini yatakuwa ni mashimo ya motoni, kwa wengine vitakuwa ni viwanja vya janna. Ina maana pale ni reception au mapokezi. Kama ni pepo utaianzia pale, kama ni moto unauanzia pale. Tunaelewana Waislamu? Tunaelewana? Kwa hiyo waliponitesa mpaka saa 1 za jioni wakaona sijaritadi, kwa maana ninaposema kuritadi na maana kuacha Uislamu nikarudi kwenye ukafiri. Wakanipeleka kituo cha polisi, Central Police. Wakaniweka lock up ya peke yangu ambayo iko underground, iko kwenye andaki. Nimekaa mle peke yangu, fungwa pingu za mikono na miguu, na hata wangeniruhusu nisingepata nguvu za kuondoka. Nimetenguliwa kila kiungo. Nimekaa mle tarehe 25, sina chakula, sina maji, sina matibabu. Tarehe 26 sina chakula, sina maji, sina matibabu. Tarehe 27 sina chakula, sina maji, sina matibabu. Ninanuka kama mzoga. Tarehe 28.